Inviting us
Na kutushikilia vizuri
and taking good care of us while we're here
na kutubariki kufanyika baraka.
and being such a great blessing to us.
Tumekuwa na wiki iliyokimbia sana.
We have had a very fast-moving week.
Ni kama kuna mtu alikuwa anasongesha saa kuliko vile inavyoenda.
It's like somebody was moving the clock much faster forward than it usually goes.
Tumejienjoy kabisa.
We have furahia a lot
Uweponi mwa Bwana na pia kati yenu, uweponi mwenu.
in the presence of the Lord and in your very own presence.
Tumekuja na timu yangu kutoka Narok kule Masai Mara.
I have come with our team from Narok in Masai Mara.
Sisi tunaishi, mimi ninaishi Narok mjini
I live in the Narok Township with my wife Grace and our children.
pamoja na mke wangu Grace na watoto wetu. Kila siku huwa tuna kanyanga kilomita 100 mpaka mahali kanisa lipo.
Every day we drive 100 kilometers to where the church is.
One way. Njia moja tu.
Njia moja.
So kwenda na kurudi ni kilomita 200.
So to and fro we cover 200 kilometers.
Tumekuja na team ambao tunafanya kazi na wao.
And I have come along with the team with which we work together.
Na Bwana ametubariki tukiwa hapa.
And God has blessed us while here.
Mama, unaweza kuja tu.
Mama, can you come and just say hello to the church?
Amina.
Amen.
Na basi hiyo timu pia wasimame na wawefu tu.
The rest of the team who has come with Bishop,
Pengine baada hiyo ingine tutawapatia waimbe, maana kuna wale wametunga nyimbo na wakaimba.
some of them are singers and composers. Maybe in the second service we might give one a chance to sing a number.
Amina.
Amen.
Na nafurahi kuwaona kila mmoja wenu.
And I'm glad to see each and every one of you
Kanisani
at church.
ndio mahali pekee
Church is the only place
watu wa ngazi tofauti wanakutana.
where people from all strata of life come together.
Katika elimu
In education,
huwezi kuwaweka watu wa vyuo kikuu, watu wa high school, watu wa primary, watu wa junior. Sijui hapa mna secondary ama ni high school na secondary, shule ya mnasema nini? Shule ya msingi na chekechea pamoja.
you cannot bring together, say, professionals at university level and those at secondary and primary. It's difficult to put them together.
Haswa hata wale wanafanya cheti za certificate, diploma, bachelor degrees, master's degrees and PhD.
Those who are taking their certificate level education, diplomas and master's degrees and PhDs.
Sasa kanisani
But in church,
wote wanaketi kwa pamoja.
all of these people at different levels of life sit together.
Na hapa sijui kama kuna ile shule ya watu wazima wale hawakuenda shule.
I know at this moment, we used to, but at this moment, no.
Oh. Sasa kuna kwetu bado kuna hiyo ngumbaru, lakini nasaidia tunaita ngumbaru.
Wale wa elimu ya watu wazima, ngumbaru, hata sisi tulikuwa tunaita ngumbaru.
I hope si matusi hiyo. Sasa kanisani wote wanaketi pamoja.
At church, all people sit equally together.
So saa zingine inakuwa challenge kwa sababu huyu msomi wa PhD
Sometimes it becomes a challenge because you have this highly learned person at a PhD level.
yeye ako juu,
He is so high and lofty lifted.
hawezi shika saa hii mambo ya mtu wa chekechea,
You cannot have him learn like a person from like a kindergarten.
anaboeka haraka,
He wants things fast.
anataka mapoint.
He wants you to go straight to the point.
Chekechea unaimbia,
For the chekechea, you have to sing out to the points.
mko na chekechea hapa nursery, you have
Yes, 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 we do.
one. Huko kwetu wanaimbia hasa, wanaimba mpaka wanafunzwa na Kiingereza, one like a stick, two like a
Moja kama fimbo, mbili kama chekechea, ndivyo wanavyofundishwa.
One like a stick, two like a chair, A dove, oh.
Moja kama fimbo, mbili
Two like a dove.
Mbili kama hua.
Three like a butterfly.
Tatu kama kipepeo.
Four like a chair.
Nne kama kiti.
Na wacha tufikisha hapo hapo tu. Maana kuna wengine tayari wameshaboeka.
Let's stop right there.
Na bado wanaimbiwa kila siku na bado hawashiki.
Every day you sing to them and still they don't get it.
Siku moja nimekuwa mwalimu wa Sunday school.
One day I was teaching the Sunday school kids.
Watoto wadogo. Nikawafunza mpaka nikasweat, nikatoa jasho.
I taught them until I sweated,
Hadithi, hadithi. Hadithi ya nani? Hadithi ya Paulo. Paulo vile alibadilishwa, ndiye alikuwa Saul akawa.
telling them the stories of how Saul developed and turned into Paul, how he met God.
Nikawa vile walikutana na Mungu, nikawafundisha mpaka nikatoa jasho.
I sweated trying hard to teach them.
Hatimaye kabla sijawarelease,
Before I released them,
nikawauliza kama wameshika.
I asked them questions to test if they understood.
Leo tumesoma nini?
What did we study today?
Wote wanasema teacher, teacher, teacher.
Mwalimu, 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 mwalimu.
Teacher, teacher. Ehe, wewe?
No, you?
Tumesoma hadithi ya story.
We started a story of Hadithi.
Wengine wanamcheka, teacher, teacher, teacher.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Nikafikiria huyu anaweza.
I thought this understood.
Si huyu amesema hadithi ya story.
You said the story of Hadithi.
Mwingine akasema teacher, teacher, teacher.
Mwalimu, mwalimu.
Story ya hadithi.
Same thing. Hadithi a story.
Hakuna mwenye ameshika.
No one understood.
Hiyo siku nika quit,
Tangu siku ile nikaacha, sikutaka kufundisha tena.
niliona hii ni kazi ngumu.
I said this is hard work.
Ukipanda panda tena unaambiwa moja jumulisha na moja inakuwa ngapi? Na bado tu kuna wenye wanakosea.
When you develop, then you are taught 1 plus 1 equals 2.
Anaona hii one na hii ingine anaongezea na ingine.
You draw the lines.
Na amefundishwa. Ukipanda tena kidogo wanaleta yenye wanasema jumulisha times.
When you advance, now you go to the addition and divide equations.
Kuna ingine divide. Hiyo hesabu ama mnaita nini hapo? Ndio hiyo.
Hesabu hivyo hivyo.
Inaanza kubadilika.
Then as you progress, you stages change.
Ukienda mpaka chuo basi ama kuanzia secondary, high school, wanakuambia
And then from high school to secondary,
W equals W by WX, no, W W by Y equals X,
WW gawanya kwa Y sawa sawa na X.
find the value of X.
Alafu tafuta thamani ya X.
Kitu inasumbua akili.
It disturbs your head.
So jameni, nimesema hiyo yote kwa sababu
So friends, I'm telling you all this because
wewe unaweza fikiria hakuna kitu inasemwa.
you may think nothing is being said,
Lakini mtoto wa chekechea akiambiwa one like a stick, two like a dove, three like a butterfly, four like a chair, hiyo ndio yeye anashika.
but the kindergarten child when told one like a stick, na hivyo hivyo. That's how they learn.
Kuna watu wakikaa katika kanisa wanakuja na notebook kubwa
Some people, when they come to church, they come with a huge notebook
na pen tatu,
and 3 pens.
ya red, ya black na blue.
There's one red color, blue color, and black color.
Ako tayari kuandika
Ready to write down notes.
20 points
Point dondoo 20
za kufanikiwa na ku make in life.
on how to succeed in life.
Point number 1.
First point,
Yeye hata akisema nini ameandika, ameandika, ni kama anaenda kuuza.
they jot
Ameandika, ameandika,
down everything like they're planning to go sell it.
Utakuta pia mwingine pia, kwa sababu hata jirani yake ana kalamu, naye anachukua pia notebook yake, anaandika.
The other one next to them also, they'll be writing.
Andika tu point number 1.
First point,
1 ding.
1.
Haendelei.
And then they write nothing.
Anangojea point number 2, anaandika 2.
Just write 1, 2, because that is their level.
Anaendelea. Maana hiyo ndio level yake. Lakini hapa tumebarikiwa.
But we are blessed here.
Leo hii
Today,
Kwa sababu tumekuwa tukizungumza juu ya moyo wa shukurani ama shukurani na sifa.
Because we have been talking about gratitude or having a heart of gratitude,
Leo nataka tuingie kidogo,
today I want us to go a little deeper.
tuingie kwa sehemu ya sifa.
Oh, and look at praise.
Sifa.
Praise.
Kule kwetu kuna kasumba iliendelea, watu wakafikiria sifa
Back in Kenya, people developed this mentality that praise
ni ile beat ikienda tu bum, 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 bum.
is the beats.
Sasa hiyo ndio praise. Bum, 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 bum.
That is the praise.
Kwa hivyo sasa hata wanaweza imba wimbo yoyote tu yenye mradi inasonga haraka.
So they can sing any song as long as the beats are faster.
Bum, bum, tu, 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 tu. Mpaka kuna nyimbo tulikuwa tunaimba, shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema, nitakusema kwa Baba.
Some song used to sing, Satan, I'm going to talk to the Father about you.
Na tunaimba tukifikiria ati tunasifu, tuinue makofi makofi, shangwe na vigelegele, tunasifu Bwana.
And we think we are praising God and say, lift up your hands until you sweat.
Mpaka sweat inaondoka. Ukifanya hivi sweat na
Singing, praise.
jasho linaondoka hivi. Tunafikiria tumesifu.
We think we are praising.
Shetani nitakusema kwa Baba, shetani nitakusema.
Kama alivyosema.
Tunafikiria hiyo ni kusifu,
And we think that is praise.
ili hali hakuna kitu tunafanya.
And while we are actually doing nothing.
Kwanza wewe ni nani useme shetani?
Who are you to say Satan?
Mimi ni nani niseme shetani sasa kwa Baba?
Who am I to say Satan?
Na Biblia inatuambia siku moja Mungu akaita watoto wake.
And the Bible tells us, one day God summoned all his children,
Na shetani pia akatokea.
and Satan also attended the meeting.
Akaambiwa shetani ni aje?
And he was asked, Satan, what's up?
Mambo vipi?
How's it going?
Sasa hizi
How are you?
umetokea wapi?
Where are you from?
Wewe saa nyingine unafikiria Mungu akikutana na shetani ni kama paka ikutane na panya.
You think when God meets Satan, it's like when a rat meets a cat.
Anaambiwa umeona mtumishi, umeona huko mahali, maana hata hakuwa na mahali ametoka huko na huko na huko na huko na huko.
Apparently, he did not come from any specific place. He just came from everywhere.
Bado Mungu ako tu, ametulia tu, anamuuliza, na je,
God asked him, how about
huko na huko na huko hukumuona mtumishi wangu Ayubu
here and there? Didn't you see my servant Job?
mwenye hakuna mtu mwaminifu?
There is no man of integrity like him.
Akasema
Satan said, uh-huh.
Ni kwa sababu umemwekea ua, umemzingira, umembariki.
It is because you have put a hedge of it's because you have put a hedge of protection round about his life.
Nipe tu niguse.
Give me permission to just touch him.
Job, Mungu ndio mwenyewe anamshuhudia.
God was giving testimony himself about his servant Job.
But yeye hata hayuko.
And he was not even there.
Nani alikuwa anasema mwingine kwa Mungu?
Who was talking to God?
Ni Job ndiye anasema shetani kwa Mungu ama ni shetani ndiye anasema Job kwa Mungu?
Was it Job speaking to God about Satan, or Satan was speaking to God about Job?
Yeah?
Satan was talking to God.
So
Kwa hiyo,
sifa ni nini?
what is praise?
Sifa ni ile unatoa,
Praise is what you give out.
unamsifu Mungu vile alivyo.
You praise God for who he is.
Sisi wote kwa sababu tuna asili ya Mungu tunapenda kusifiwa.
All of us, because we have the nature of God in us, we like being praised.
Unajihisi vizuri ukiambiwa, hey, leo katokea vizuri, hey, leo umependeza.
You feel good when people tell you, hey, you look smart today.
Wa, hiyo suti mnanionaje?
You suit. How do you see me?
Yaani Kuna kitu tu inapenda hiyo.
There is something in you that likes that.
So Mungu anapenda asifiwe na maneno na matendo yake.
So God likes to be praised for his deeds and for who he is.
Na chakula cha Mungu
And God's food
ni shukurani zetu,
is our thanksgiving, our praise to him, our worship of him.
ni sifa zetu, ni maabudu zetu, na anahitaji na anasubiri.
And he needs those. And he waits for us to offer such to him.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya praise and worship ya kanisa hili.
So I thank God for the praise and worship team of this church.
Kwa sababu nyimbo tulizoimba ni za kumsifu Mungu, kumweleza vile yeye alivyo.
All the songs we sang were songs that were praising God, telling of his goodness and of who he is.
Mara mingi tunakuta watu wanatoa jasho ama analia ati ameabudu. Kuna wimbo huko Kenya wanafikiria bum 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 bum, wanafikiria hiyo ni ya praise, alafu
Many times people cry and sweat thinking they are worshiping God while they're just going with the beats.
slow beats tu yenye inaenda polepole,
And when they slow down the beats, now they think that's worship.
wanafikiria hiyo ni ya kuabudu. Mpaka kuna mwimbaji aliimba anasema, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitia haya, Mungu wangu wewe wajua sababu.
One sang, God, you know the reason why I am going through all this that I'm going through, while crying.
Na analia. Halii kwa sababu anaabudu, analia kwa sababu ya mateso yake mwenyewe.
Not crying because he is worshiping, but because of what he is going through.
Na mpaka wenzake unakuta kabisa mpaka anatetema. Si kuabudu hiyo.
That's not worship.
By the way, huyo ni wa Kenya. Alafu kuna pia hata nyinyi pia mko na mwingine
But that is in Kenya, not here. But you too have one
aliyeimba
who sang.
walionisalisha wamenitoroka. Na unakuta Mkristo mwenye amesaidiwa na Mungu ako na mume wake, hata anasema walionisalisha, anafikiria anaabudu.
You find a Christian with God and a husband singing like that, thinking they're worshiping.
Hiyo sio kuabudu.
That is not worship.
Mimi si ati nina shida na hizo nyimbo.
I don't have a problem with those songs.
Kama ukiachwa imba hiyo basi.
When your husband leaves you, you can sing that.
Kama hujaachwa usiimbe.
But if you are not left, don't sing it.
Wala sio kuabudu.
Because that is not worship.
Muabudu yeye.
Worship God.
Msifu yeye.
Praise God.
Biblia inasema katika Zaburi ya 100
The Bible says in Psalm 100,
from verse 1 through 5, tunaweza fikisha hapo.
Psalm 100 from verse 1 to 5,
Aha, inasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote.
make noise to the Lord, all the earth.
Mtumikieni Bwana kwa furaha.
Serve the Lord with gladness.
Njooni mbele zake kwa kuimba.
Come before him with singing.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
And know that the Lord, he is God.
ndiye aliyetuumba
It is he who has made us,
na sisi tu watu wake,
not we ourselves, and we are his people.
tu watu wake
We are his people
na kondoo wa malisho yake.
and the sheep of his pastures.
Hatujajiumba, hatukuumbwa na serikali, hatukuumbwa na East Africa, hatukuumbwa na Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa.
We did not create ourselves. We are not created by the government. We are not created by East Africa. Mataifa wa Africa. We are not created by the Union of Africa or the United Nations.
Tuliumbwa na Mungu wetu.
We are created by our God.
Yeye ndiye aliyetuumba.
He is the one who created us.
Akasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
He says, enter his gates with thanksgiving.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Enter into his gates with thanksgiving.
Nywani mwake kwa sifa, kwa kusifu.
And into his courts with praise.
Mshukuruni,
Be thankful
lihimidini jina lake.
and bless his name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kuwa Bwana ndiye Mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi.
For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations.
Inatupasa tunapokuja kanisani, tukiingia malangoni,
It is incumbent upon us that when we come to church, as we go through the doors,
tunaingia na sifa na shukurani.
we enter with praise and thanksgiving.
Unaingia ukisifu moyoni,
Praise with praise in your heart.
hata kama hukula jana.
Even if you did not eat last night.
Usikuja na malalamiko.
Don't come with murmuring.
Hakuna mahali imeandikwa hukula.
Nowhere is written that you didn't eat.
Hata kama ulitusiwa mahali,
Even if you were insulted somewhere,
hakuna mahali imeandika.
it is not written anywhere.
Wewe ukifika pale malangoni,
When you enter the gates,
ingia na shukurani.
enter with thanksgiving.
Ingia na shukurani.
Enter with thanksgiving.
Ingia ukisifu.
Enter with praise.
Ingia kwa shukurani.
Enter with thanksgiving.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Tumekuwa tukiona Daudi,
We have been seeing David,
mtu ambaye Mungu akasema ni mtu anayetafuta moyo wangu.
a man whom God says he's a man after God's own heart.
Yeye kila wakati alikuwa anasifu.
Every time David was praising.
Psalms 119,
Zaburi 119,
160 what?
119 or 160?
119,
119, verse 6 or something.
164.
Zaburi 119 mstari wa 164.
Sikia huyu jamaa vile anafanya huyu Daudi. Anasema mara saba kwa siku
He says, 7 times a day I praise you
na kusifu kwa sababu ya hukumu zako hukumu za haki yako.
because of your righteous judgments.
Niulizie tu kwa jirani yako, wewe huwa unasifu Mungu mara ngapi?
Ask your neighbor, please, how many times do you praise God?
Usingojee jibu.
Don't wait for their answer.
Maana kuna wengi ni Sunday to Sunday.
Because some of us, we praise Sunday to Sunday.
Ni Sunday tu ndiye amemsifu, amemwabudu mpaka hiyo Sunday ingine.
Only on Sunday we praise him and we wait until the next Sunday.
Maana mpaka angojee praise and worship waongoze.
Because they cannot praise on themselves until the praise team leads.
But Daudi amesema mara saba kila siku na kusifu
But David, he said, 7 times every day I praise you
kwa sababu ya hukumu za haki yako.
because of your righteous judgments.
Nikifikiria amemalizia,
When I thought he was done,
nikaona tena Zaburi ya 34
again I see in Psalm 34,
verse 1.
mstari wa kwanza,
Nitamuhimidi Bwana kila wakati,
I will bless the Lord at all times.
sifa zake si kinywani mwangu daima.
His praises shall continually be in my mouth.
Ni nini hiko katika kinywa chako daima?
What is in your mouth continually?
Ni nini hicho ambacho kinywani mwako chiko daima?
What is in your mouth continually?
Kuna wengine ni malalamiko tu.
Some of us is always murmuring,
Wanalalamikia serikali,
complaining about the government,
wanalalamikia opposition,
complaining about the opposition,
wanalalamikia wakubwa,
complaining about them big shots,
wanalalamikia yani wakuu. Mimi ndio nimeongea Kiswahili ya kwetu. Wakubwa ni wakuu, ndio maana yake. Haya. Wanalalamikia hata wadogo wao,
complaining about their subordinates, complaining about their children.
wanalalamikia watoto wao. Hii kisasi sijui, hatukuwa hivi, hatukuwa hivi tukiwa wadogo.
This generation, we don't know what to make of it. We were not like this. While we were young, we were not like this. Huh?
Kazi hatukuwa tunafanya hivi.
We didn't work like this.
Hii generation hatujui vile inaenda.
We have no idea where this generation is headed.
Malalamiko ndio imejaa.
Full of complaints.
Lakini huyu mtu, ninaomba Mungu atufanye hivyo.
But this man, may God make us like David.
Anasema sifa zako si kinywani mwangu daima.
He says, your praises are in my mouth continually.
Kinywani mwangu daima.
Always your praises are in my mouth.
Nitakuhimidi kila wakati.
I will bless you all at all times.
Kila wakati ni kila wakati.
All times means all times.
Daima ni daima.
Continually means continually.
Na wacha niwaambie, kama bado tuko katika dunia hii,
And let me tell you, as long as we are still in this world,
si ati tuko na mambo tu ya kutupatia tusifu.
it's not like we have things that only cause us to praise.
Si haleluya asubuhi, haleluya jioni, haleluya.
It's not always hallelujah in the morning, hallelujah in the evening.
Saa zingine mambo inakuwa mengine.
Sometimes things change, become tough.
But hiyo yote pamoja na mapito, pamoja na mambo, Daudi akasema nitalihimidi Bwana kila wakati.
But all those, regardless of our experiences, regardless of the things happening, David said, I will still bless the Lord at all times.
Sifa zake ziko kinywani mwangu daima.
His praises are in my mouth at all times.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ule jamaa tulimzungumzia tu mapema mapema,
The guy we spoke about earlier, Job,
Ayub aliprove
he proved
kwamba inawezekana.
that it is possible.
Unajua mara mingi ni rahisi vile tunasukuma kwa Job.
Sometimes it is easy when we project things on Job.
Hata Job alisimama akafanya. Wewe hivyo umewahi imagine
Even Job stood and he did this and that. Have you ever imagined
mali yako yote
all your possessions
zinapotea siku moja,
are lost in a single day?
na hata isitoshe ng'ombe maelfu kwenye rangi, kondoo, hiyo mpaka watumishi wote wanamalizika siku moja.
You have this ranch with all these cows and cattle. Your servants all are destroyed in one day.
Na isitoshe
As if that's not enough.
watoto wako
Your own children
pia wao wanapotea, wanasikwa hata huja hata wala siwe umewasika,
die, all of them. And you didn't even have a chance to bury them
or to grieve them, hata kuile kuomboleza.
or to grieve for them. Yeah.
Na wewe
And you are,
si wewe,
I mean, not you, but you.
kwa sababu tu hukupata hiyo position uliapply,
Because you did not get the position you applied for.
hukupata hiyo tenda,
You didn't get the tender ama ukanda, sijui ni mkandarasi?
kandarasi hiyo,
Kandarasi hiyo. Zabuni.
sabuni,
Sio sabuni, zabuni.
Kwetu sabuni ni hiyo ya kuoka. Hata kama hukupata pia hiyo ya kuoka, umeoka maji kafu yote.
Even if you did not get soap to bathe with,
Ati unakasirika na Mungu.
you are angry at God.
Huyo amekuwa nayo lakini alipoteza mara moja.
Job lost everything at once.
Na sio hivyo unafikiria.
Not the way you think.
Sisi wenyewe, mimi nimepoteza mama yangu na baba yangu.
I have lost my mother and father.
Ukiniona hivi ni kwa yatima.
As you look at me, you are looking at an orphan.
Sina baba, sina mama.
I have no mother, I have no father.
Lakini wameishi miaka yao.
But they have lived their lives.
But ile uchungu nakwambia nilisikia.
But I'm telling you, the bitterness I experienced,
Sijui kama nikusikia ama nilihisi. Ile nilipitia.
what I went through,
Nikalia.
I cried.
Kama machozi ingerudisha wangerudi.
If tears were enough to bring them back, they would be back.
Sasa mimi na imagine tu mtu amemaliza miaka yake.
Now I'm imagining, They have lived their years full of years.
Wameona watoto wa watoto wa watoto wao,
They have seen the children of their children's children.
na bado ni uchungu.
But it was still bitter to lose them.
Na je, watoto wako?
How about your very own immediate children?
Na si wadogo,
Not small children.
wameshakuwa,
Grown-up children, adults.
hata walikuwa wanajienjoy.
They were enjoying themselves.
Huko Kenya wanasema party after party after party,
Kule Kenya wanasema sherehe moja baada nyingine baada nyingine.
kusherehe. Na alikuwa anafanya bidii yote yo,
And Job was striving
kila siku anatoa sadaka
to give an offering every day
ya hawa watoto in case wamefanya dhambi,
on behalf of their children, just in case they had sinned against God.
but still wameenda.
But still, walipotea.
Lakini baada ya hayo yote
But after all this,
alinyoa
he shaved his hair.
na akasema, nilikuja na suti ya Mungu
He said,
na nitarudi na suti ya Mungu.
I came with God's suit and I will return in God's suit.
Hivyo ndio tuko wote. Hakuna mtu alikuja na amepimwa, hakuna.
That's
Ulikuja na suti ya Mungu tu, kachomoka wote tukakuja.
how we all came. None of us came with their custom-made suit. No.
Akasema jina la Bwana na libarikiwe.
He said, blessed be the name of the Lord.
So inatupasa tuwe watu wa sifa,
Kwa hiyo, we are supposed to be people full of praise, praising God always.
kumsifu Mungu daima. Kuna marafiki wangu hawa wanaitwa nani? Paul and Silas.
Na rafiki zangu, I have my friends Paul and Silas.
Matendo ya Mitume, nafikiri muda inatupatia. Matendo ya Mitume 16.
In the book of Acts chapter 16,
Mnakumbuka vile walivyodhulumiwa.
you remember how they were mistreated.
They went to preach.
They went, walienda kuhubiri.
Kaenda mji tu, wakawa hata injili ndio wanaendelesha.
They entered the city and they were preaching the gospel.
Alafu kuna kijakasi mmoja
And a certain maid servant,
alikuwa na roho ya nini? Wanaita nini?
Waguzi,
Roho ya waguzi.
she had the spirit of divination.
Akawatambua,
And she recognized them.
akawafuata akisema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai,
And she followed them, saying, these are servants of the Most High God who have come to bring you good news.
na wamekuja kuwaletea habari njema. Ingekuwa saa hizi
Wait today.
angewekewa loudspeaker, sema tena.
They would have given them a mic. Hey, say some more.
Hebu waeleze sisi ni wakina nani.
Tell them who we are.
Hebu waambie vizuri.
Tell them good.
Sema tena.
Say it again.
Alisema vibaya?
Did
Hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu sana,
she speak lies? She said, these are servants of the Most High God.
na wako hapa kuhubiri habari njema, kuwahubiria habari njema.
And they are here to declare to you the good news.
Na Paulo akageuka
And Paul turned back,
kisaidiwa na Roho Mtakatifu,
helped by the Holy Spirit,
akajua hiyo ni shetani anaongea,
and knew that it was the devil speaking in that young lady.
ni kapepo ndiye anaongea, na akakemea itoke.
And he rebuked that spirit.
Hey, hawakupigiwa makofi maana wametoa pepo.
They were not applauded for casting out demons.
Walipogundua biashara imeenda,
When the owners realized they had lost their business, because they made profit from this young lady and the spirit that was in her,
imeisha, maana walifaidikia na hiyo, waliwashika wakawafuruta, wakawarulia nguo
they grabbed Paul and Silas, beat them up, stripped them naked.
na wakapigwa bakora.
They were beaten up.
Mimi sijui kama umewahi chapwa ama kupigwa kwa makosa yenye hujafanya.
I don't know if you have ever been beaten up for a mistake you didn't actually do.
Nyinyi naona vile ninawaona,
The way I look at you,
nyinyi ni wabarikiwa.
you are a blessed people.
Wengine wetu tulipigwa bila sababu.
Some of us were beaten up for no reason at all.
Umecheka tu, wana umesikia kitu ikakuchekesha, unachapwa.
You just heard something and you laughed and you were beaten.
Halafu ukichapwa,
And then when you are beaten up,
ukilia unaambiwa unalia nini? Na wanakuchapa, na unalia nini?
when you cry, they ask you, what are you crying for?
Unaongezewa.
You are beaten some more.
Pia ukichapwa na ukose kulia, unakuambia uli, uli.
And when you are beaten and you don't cry, you are asking, you don't cry and you are beaten some more.
Hawa wazazi wetu walikuwa terrorists. Mungu tu awasaidie.
Our parents were big terrorists.
Yaani ukikula haraka, haraka haraka, ukikula haraka unachapwa.
When you ate your food fast, you are beaten.
Ukikula pole pole pia unachapwa.
When you ate slowly, you are beaten.
Ukikataa kukula unachapwa.
When you refuse to eat, you are beaten.
Ukililia chakula ama uombe chakula unachapwa.
When you cry for food, you are beaten.
But kuna zile makosa, ile kitu inauma sana ni ile kitu umekelewa na ukachapwa. Na si wewe umefanya.
But the worst thing is when people accuse you of the wrong that you have not done, and then you are punished for that wrong that you didn't do.
Nakwambia inakuwa na uchungu. Ya kuna siku mimi nilienda church nikiwa mtu mkubwa kabisa. Kuna siku tuliumia.
I joined the church when I was an adult already, but one day,
Siku wakifundisha CRE, yani somo la dini, sijui mnaita aje, Christian religion education subject kule kwetu shuleni.
okay, one day kule shuleni kwao wakifundisha lile somo la dini darasani shuleni,
So mwalimu nafikiri aliwafundisha na akawaambia nani aliua Goliath.
the teacher taught them about who killed Goliath.
But mimi sikukuwa.
I did not attend the class that day.
Alafu vile aliingia jana alisema jana tulijifunza
And so when he came, he said, what did we learn yesterday?
mwenye aliua Goliath.
Who killed Goliath?
Alafu nikaambiwa Jonathan.
And he pointed at me, Jonathan.
Niliamwambia haki sijaua mtu mimi, hata sikukuwa jana. Tafadhali msini.
I said, I tell you the truth, I didn't kill anybody.
Mimi hata sikuwa shule kabisa.
Well, I was not even at school. I didn't kill anybody.
Huyu mwenye ameua Goliath mimi sijui na
I know nothing about it.
ilibidi nichapwe.
And I was beaten.
Hati kwa sababu sijui mwenye aliua Goliath.
I was punished because I didn't know who killed Goliath.
Nakumbuka mpaka leo.
I remember to this day.
So Silas
So Silas
and Paul walifurutwa, wakakutwa, wakapigwa makopora, wameumia kila mahali.
and Paulo, they were dragged, whipped, and they were hurting everywhere in their body.
Na si watu wao wamewachapa.
And they were not beaten by their own people,
Ni watu wamepoteza biashara.
the people who lost their business.
Na wakawafungia ndani.
And they threw them into jail.
Na wakapeana masharti wafungiwe kabisa.
And they gave commands for them to be securely locked in.
Na walipokuwa tena mwenye anachunga hiyo gereza akawaweka na gereza la ndani zaidi.
And the jailer put them in the inner cell.
Wakiwa wameshindwa kuketi, wameshindwa kukaa, wameshindwa kulala, maana wameumia.
While they couldn't sleep or sit because of the beatings they sustained.
Usiku wa manane
Around midnight,
wakakutana na mtu pia, wakajiunga na mtu anaitwa Daudi.
they joined David.
Kwa sababu pia Daudi katika Zaburi ya 119 62,
Because in Psalm 119, verse 92,
no, 62,
verse 62, David said,
Akasema usiku wa manane
He said, in the midnight,
ama katikati ya usiku nitaamuka nikushukuru wewe, nikushukuru kwa sababu ya hukumu za haki zako za haki.
in the middle of the night, I will rise up and praise you and thank you. And thank you because of your righteous judgment.
At midnight,
Usiku wa manane,
katikati ya usiku.
in the middle of the night.
Nafikiri hii andiko ndio imewakujia.
I think this scripture came to Paul and Silas.
Badala walalamike, badala watete, walianza kumsifu Bwana, walianza kumshukuru Bwana, wakaimba wafungwa wengine wakisikia.
Instead of complaining, instead of murmuring, they began to praise the Lord. They began to thank the Lord. They sang while the rest of the prisoners listened.
Na wacha niwaambie, Mungu wetu anathamini sifa, anathamini shukurani.
Let me tell you, our God values praise, values thanksgiving.
Hiyo ndio chakula chake, hiyo ndio anachofurahisha, anayofurahia.
That is kind of his food. That's what he enjoys.
Psalm 22 verse 3.
Zaburi 123 mstari wa 3. 122 mstari wa 3.
22,
Zaburi 122 or 22?
No, 22.
122. 22. Zaburi 22.
22 mstari wa 3. Nasema, na wewe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
But you are holy enthroned in the praises of Israel.
Mungu wetu
Our God
anapenda sifa.
loves praise.
Anaposifiwa
When he is praised, he comes down
yeye hushuka na kukaa katika hiyo sifa.
and sit upon the praises of his people.
Nataka niwapatie siri.
I want to let you in a secret.
Kuna vitu wewe hutawezana nayo.
There are things you cannot handle.
Kuna vitu wewe mwenyewe hautaweza kushinda.
There are things you cannot overcome on your own.
Lakini nakupatia siri.
But I'm letting you in on a secret today.
Musifu Bwana, musifu yeye, musifu Mungu wetu, maana huwa anashuka na anakaa katika hizo sifa.
Praise the Lord. Praise him. Praise our God. Because he comes down and sit upon the praises.
Na unajua nini?
You know what?
Mungu akishuka, kuna mapepo hawakemei.
When God comes down, you don't need to cast out demons.
Mungu akishuka tu zinaanza kutoka wenyewe.
When God comes down, they flee themselves.
Akishuka tu hakuna kitu kinayeweza.
When he comes,
Mungu akishuka hawezi kaa gerezani. Gereza, milango na foundation na vile zinavyoshikilia zote zinamsalute, maana yeye ni aliye juu.
when you are in prison, the prison doors, the chains, the foundations, they salute him because he is supreme.
So Paul and Sila walipoanza kuimba sifa,
When Paul and Silas began singing praises to God
wakamsifu ndani ya gereza
and praising God in the prison,
bila kuangalia vile walivyoumia.
without minding how hard they were, when God came down,
Aliposhuka Mungu, milango ikasema, na hatuwezi tukafungia wewe.
the door said, we cannot lock you in.
Mtetemeko likatetemeka, hiyo building yote ikatetemeka, malango yote wazi, minyororo pia ikasema, hatuwezi tukakufunga wewe Mungu.
And there was a shaking, an earthquake. The whole building was shaken and the doors were open. The doors, the chain said, we cannot bind you anymore.
Hatufungangi watu ambao wako na Mungu. Sikaanza pia kuanguka.
The chain said, we cannot bind the people who are with God. They fell.
Marafiki zangu, tumsifu Bwana na tuona makuu.
My friends, let's praise God.
Tuwe watu wa kusifu.
Let's be people of praise.
Ukipata changamoto,
When you are through a challenge, don't complain.
usilalamike, usitete.
Don't murmur.
Shukuru Mungu, usifu Mungu, na utaona matendo makuu ya Mungu.
Thank God. Praise God. You will see his great deeds.
Acha niwaambie kitu nikimalizia,
Let me tell you something. Well, I wind up
maana hii saa inakimbia haraka sana.
because the clock is just rushing.
Huyu mke wangu
This wife of mine,
nilikuwa vijana pamoja.
we were young people together.
Mimi nilikuwa nimelemewa, ikiwa nimeonewa, ilikuwa Hata sijui vile nitasema, lakini ilikuwa chini kwa kusema. Kwa mfano nilikuwa chini kabisa
I was very low, let me just say.
kifedha.
Economically, financially.
Niliwaambia nilienda shule nimechelewa, nikatoka mapema.
I went to school late and came out earlier.
Niliona hakuna haja ya kuchelewa pande zote.
I did not see any reason of being late coming out.
Kuchelewa kuingia na kuchelewa kutoka ni So kupata kazi haikuwa rahisi, kupata kazi mzuri.
So it was not good for me to get a good job, good paying job.
Na nikawa chini kifedha.
So financially, I was low.
Ilipowadia wakati nataka kuoa sasa,
So when it came now to time when I needed to get married,
nilienda kwa Wamasai wote walikuwa wananikataa tu.
all my fellow Maasai rejected me.
Kaja nikaomba Nairobi.
I come to Nairobi.
Nikaomba Mungu anionyeshe mtu wangu.
I asked for God to show me my wife.
Mungu akanionyesha huyu.
He showed me this lady.
Nikampropose mara ya kwanza.
I proposed to her the first time.
Unajua wadada vile wanasema, wacha niombe.
And you know how the ladies are. Let me pray first.
Kaenda akaomba.
She went and prayed.
Sidhani kama aliomba.
I didn't think she prayed.
Alinikagua mbele na nyuma, akaona haiwezi kuwa Mungu huyu.
She was evaluating me and saying, this is not husband material.
Mara ya kwanza akaniambia hapana.
So the first time she said, no, I'm not interested.
Karudi kwa Mungu,
I went back to God.
kakaa tena, kaomba tena, nikasikia tena ni yeye.
I waited for a while. And I felt it was her.
Mara ya pili kasema pia aenda aombe.
I went the second time. She said she will pray again.
Nikaomba Mungu this time at least arudi na majibu mzuri.
And I asked God, may she come back with a positive response this time?
Hakuomba tena.
She didn't pray again.
Akarudi akakataa.
She came back and said no.
The third time is the same.
Mara tatu hivyo hivyo.
So mara ya nne
So the fourth time,
nikaona hii maombi ya kuombea basi kanisani tu haitoshi.
I say this prayer just in church is not enough.
Kulikuwa na mahali kuna prayer center watu wanaombea.
There was a prayer center somewhere where people would go and pray.
Nikaenda.
I went there.
Tulikutania huko pia.
So we met there.
Nafikiri hata yeye alishindwa, huyu shetani naye ama anafuata tu bwana.
Maybe she was like, is this Satan or what? So she was seeking God.
Yaani maana hata yeye anaomba mume.
She's also praying for her husband.
Alafu mimi ndio natokea.
And I'm appearing.
So akajipeleka wapi?
So she went to the prayer center.
Na mimi naambia Mungu, naye na wewe. Yaani huna mtu mwingine. Ni huyu tu.
And I was telling God, don't you have another wife for me? Why only this one?
So hatimaye tukakutana huko na ikakuwa confirm na tukakubaliana basi.
So we met at the prayer center and we agreed.
Akasema ndio. Tukakuja tukapanga mambo ya harusi
We began now planning for the wedding.
yetu, ilikuwa inabadilishwa tarehe yetu.
The dates kept being changed.
Maana mpaka tutafute, tufanye nini, fundraising, tufanye hiyo kutafuta hela za hiyo hiyo, mambo mingi.
We had to look for money and all that.
Na pande zote nyumbani kwetu walikataa mara ya kwanza, nyumbani kwao walikataa, mchungaji wetu alikataa, kila mtu alikataa, ni Mungu tu ndiye alikubali.
And the wedding was not sanctioned at his side of family, at her side of family. Even the pastor said you cannot get married. They only had God's approval.
Mpaka nilikuwa nahubiriwa hapa kwa madhabahu, hati tundugu wengine wenye hawana mbele hawana nyuma,
And they were even preaching about it from the pulpit. Some people who have no direction
naendea wadada tu ati wanataka kuoa, apeleke wapi?
approach children, I mean ladies, what are you going to do with her?
Na mimi nikajitia moyo katika Bwana.
I encouraged myself in the Lord.
Nikasema niko na mbele na niko na nyuma na niko na pande pande.
He said, I had direction, forward and backwards. I have direction.
Kata hiyo hadithi.
To cut short a long story,
Hatimaye nini yetu ikafika na Mungu akatusaidia. Watu mpaka walijitolea, magari ingine yenye iliingia kwa msafara yenye ilitubeba hata hatujui wenyewe.
God did something wonderful.
Walisikia tu kuna harusi ya Maasai.
People gave even some of the cars that were in our wedding entourage. I did not even know to whom they belonged. I mean, God touched the people and everybody was like, there is a Maasai getting married. Let's do something.
Nilikimbia kuangalia tu kusurvey mambo.
I just went around kuangalia angalia mambo.
Halafu nikaona magari zimejaa kwenye parking.
I saw a lot of cars at the parking lot.
Miguu ilianza ushirika bila mimi kupanga.
My knees began fellowshipping with each other.
Nikashindwa, kwani kuna mwingine pia amenipendua leo?
Is there somebody else having a wedding now overshadowing mine?
Kaambia mmoja, maana hata hanijui na mimi simjui.
One told me I did not know him.
Mko hapa, hii ni harusi ya nani?
I said, whose wedding is this?
Akasema ni ya Masai.
He said, it's a Maasai's wedding. He didn't know me.
Nilijaa kuliko vile nimekuwa nikatembea hivi.
I filled the whole space.
Tukamaliza
We finished.
yote, I do, I do, I do, I do. Sisi
Ndio, nakubali, nakubali, nakubali.
tukaona tulienda kulala kwenye hoteli siku hiyo, tukaona honeymoon yetu
We went for our honeymoon at a hotel
hiyo usiku tu, ile Saturday.
just that night. Just that night.
Lakini tukaona honeymoon yetu hatuwezi enda mahali pengine.
And we said we cannot go anywhere else for a honeymoon.
Turudi ile prayer center.
Let's go back to the prayer center.
Twende tumalize siku 7 tukiomba na kushukuru Mungu.
Let's finish our 7-day honeymoon at the prayer center thanking God.
Hivyo ndio tulifanya.
That's what we did.
Lakini sasa kitu ikafanyika hapa katikati, tukienda kwenye stage ya mabasi.
But now when you go to a bus stand,
Kitu ikafanyika.
something happened.
Natembea na mtu wangu.
I'm walking with my wife.
Ananifuata, mimi ni Maasai, tunapeanga hawa distance kidogo.
Sisi wa Masai, we give them distance.
Tunaambia haraka kuja.
So I'm forward, she's following.
Njoo.
Come, keep coming.
Kanyanga kubwa kubwa kidogo.
Walk faster.
So tunaenda. Jana tu ndio nimepewa mtu wa wenyewe.
It was just that previous day, she was given to me as my wife.
Ameshasema mahali utaenda nitaenda.
And she said, wherever you go, I go.
Watu wako watakuwa watu wangu.
Your people will be my people.
Sasa ile maneno bado inani mpaka nasema na ni kweli.
Those words were still ringing, and I'm like, it's true. She's following me.
Ananifuata.
She's following me. It's true.
Kitu ikafanyika.
Something happened.
Tukitembea kuna watu naita chokora kwetu, sijui wao wanaitwa wapi hapa.
While walking, yes, Vibaka, Vibaka.
Hao watoto Kuna njia walikuwa wanaomba hela, si kuomba, ni kama wanachukua kwa mabavu. Wanachukua kwa nguvu.
There's a place when you go, there are people who will take money forcefully from you.
Hao watoto wa chokora hao.
The small kids, the chokoras.
Ni tudogo tu wenye mwenye hata unaweza konga ngumi moja na shughulika na yetu.
Yeah. Yeah. You can just hit them and knock them down, but there are many.
But wako na ujuzi.
But they are skilled.
Kuna mikebe ya kilo 2
There is a 2-kilo tin.
na wanajaza kinyesi.
They fill it with excreta, feces.
So anaficha tu, wewe ukipita njia na suti yako anakuambia ango
When you are coming, they say,
ango. Unajua wanafuta glue.
Uncle, uncle,
We nipe ashu ama nikung'arishe.
give me money or I am going to smear you all over with these feces.
Hata kama una ujasiri
It doesn't matter how courageous you are, you will give them the money.
utapeana. Taangalia pesa yako na kilo 2 ya
You will weigh in your money and 2 kilos of feces.
So on our way, ore kigira, tukienda karibu naongea Kimasai. Tukienda
Now, while we are walking,
namwambia harakisha twende.
I'm saying, walk faster.
Twende.
Let's go. Let's keep going.
Kabla binufu.
Ghafla bin vu. All of a sudden,
Jamaa akatokea na kilo 2 ya nini.
the guy appeared with his 2 kilos of feces.
Na akaniambia na sina change.
That I had no change. He said, Uncle,
Pesa yote yenye tulipewa tulilipa madeni.
we paid that with all the money we are gifted with during the wedding.
Kabaki kidogo tu ya nauli. Niko na 2,000
I had only 2,000
na zimeshikana, ni ile imeshikana ya Kenya 2,000, ni 1,000 moja.
bills of 1,000 each, 2,000 together.
Na hiyo ni mingi, na hiyo ndio ninapeleka nayo mtu wangu.
That's all I had to take care of my bride.
Sawa sawa.
You understand?
Sasa nikaona
Now I saw
imeumana. Mambo imeharibika kabisa.
things have gone bad.
Ningekuwa peke yangu ningevunja record ya dunia.
If I was alone, I would have broken a record.
Ile mbio ningeenda.
I would have run fast.
But niangalie tu, hata piga tu hiyo picha.
But just try to picture me.
Nikataka hata kumusi na lugha hiyo nasa. Yaani karibu ni musi nikishindwa.
I wanted to beseech this young man.
Na nikaona na hizo pesa zilikuwa pamoja. Nikaona unajua hao wakiona tu hawezi waachilia.
And the two bills were together.
Atachota yote.
And I knew they would not even leave one for me.
Sasa niambia niweke hapa
He said, put the money here,
ama nikung'arishe na hii.
or I will make you shine with the feces.
Ndio huyu mtu alisema tu jana, mahali popote utaenda
And she just said yesterday, wherever you go, I will go with you.
nitaenda. Na mimi sina nguvu kabisa.
Now, I had no strength at this time.
Miguu ilipata ushirika bila mimi kuupangia.
Without my planning, my feet, my knees were having fellowship.
Ninashindwa nitaanzia wapi.
Where do I get started in dealing with this situation?
Hatimaye akasogea sasa.
She came closer.
Na ndio mambo imeharibika. Hata najaribu naongelesha yeye Kimasai.
Now, I'm talking to her in Maasai.
Lonya rangai maroro matoning'oto aelewi.
Let's agree, tupatane. Lakini hanielewi.
Huyu mke wangu
My wife,
akanisifu kidogo.
she praised me a bit.
Akaambia wewe chokora, wewe utapigwa, unajua wewe ni Masai.
I said, you. She is saying to the young man, you will take a beating. Do you know this is a Maasai?
Niliposikia roho ya kuua simba ikainuka.
When I heard that, the spirit of killing a lion rose up in me.
Nikaambia chokora, wewe!
I said, you!
Naye akapotea na hiyo kilo yake.
And he ran with his feces.
Mpaka namfuata namwambia, wewe
And I was running after him. You!
usijaribu siku nyingine.
Never try again.
Sifa ina nguvu.
There is power in praise.
Tukimsifu Mungu wetu anashuka.
When we praise God, He comes.
Na hata saa ingine anasema tu wewe.
And sometimes you just say, you! And the enemy runs.
Paulo na Sila
Paul and Silas,
wako gerezani, wako ndani, wamefungwa minyororo.
they are in prison, in the inner cell, chained in.
Walipoanza kusifu Mungu wetu, maana anashuka.
When they began to praise, God came down.
Aliposhuka akasikia hiyo sifa, si malalamiko ya kupigwa, si malalamiko ya kufungwa kwa sababu ya kuhubiri Injili, kwa sababu ya kukemea pepo.
When he came down, he heard the praise. Not complaining of beating, not complaining of being imprisoned, but because of the gospel, because of casting out demons.
Mungu akasema wewe, gereza ikasema
God just said, you. And the prison said, oh.
minyororo ikasema sorry, pole, wala hatuna ubaya.
They ran. He said, no, we have no issue with you.
Jameni, tuwe watu wa sifa, tumsifu Mungu wetu, na yeye atashuka na kukaa katika ile sifa.
Let's be people of praise. Let's praise our God. He will come down and sit upon the praises.
Kwa haraka, kuna hawa jamaa wawili marafiki zangu watatu,
There are these three friends,
Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Waliambiwa wainamie sanamu,
They were asked to bow down to a statue or an idol.
na wakasema sisi tuna Mungu wetu, sisi tunamuinamia Mungu, sisi ni huyo huyo tu.
And they said, no, we have our own God. We worship to God. We worship God alone.
Na wakaambiwa mkisikia sauti ya tarumbeta, watu wote walibaki wakisimama wakisema
And they were told, when you hear the sound of a trumpet, everyone should bow and worship the idol. But they stayed upright, standing up.
Mfalme akawaita
The king summoned them.
akawaambia, kuna mtu anayeweza kuwaokoa kwa mkono yangu kwa hii moto?
And he told them, Is there anyone who can deliver you from my hand?
Akasema, mfalme na uishi milele,
They said, long live the king.
na ijulikane kwako,
Now, let it be known to you,
hatutainamia hii sanamu.
we will not bow to this idol.
Mungu wetu, Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa kwa hii moto, na hata kama hatatuokoa, ijulikane kwamba hatutainamia hii sanamu.
Our God, our God has the power to save us from this fire. And even if he doesn't save us, let it be known, we will not worship the idol.
Sisi si wale wa kuinamia hii sanamu, tunamuinamianga Mungu wetu mkuu.
We are not idol worshippers. We worship to our great God.
Aliposikia Mungu akasema, wewe,
When God heard that, he came down and said, you.
moto ikasema, ai, na mimi siwezi.
The fire said, oh, I cannot touch God's servants.
Wewe ni moto ule. Wewe, Mungu aliposhuka pale, moto ikasema, wewe ni moto ulao,
When God came, the fire said to God, you are a consuming fire.
ninakuheshimu.
They saluted God. I mean, the fire saluted God.
Minyororo, minyororo, moto, hata moshi.
And the chains, fire, even smoke did not touch them.
Wakaendelea na sifa huko, wakaendelea na sifa huko.
They continue to praise God.
Umetenda hili, umetenda lile, umetupa jina Baba.
You have done this, you have done that.
Wala hata hawana haraka ya kutoka.
You have given me a name, Father.
Na Yesu akaingia ndani, akaewa pamoja na wao.
And Jesus came in and he joined them in the praise.
Hao wakajienjoy,
They continue to enjoy the praise. Hallelujah.
Jamani, tuwe watu wa sifa,
Let's be people of praise.
tuwe watu wa sifa.
Let's be people of praise.
Mungu wetu anapenda kusifiwa, anashuka na kukaa katika sifa zetu, na akishuka maadui wote,
God loves praise. He comes and does wonders when he's praised. And when he comes down, all the enemies run away.
wengine watapotea, wengine watapiga salute.
Some will salute him.
Moto ilikunja mkia kama mbwa aliona simba.
Kama alivyosema. How do you interpret that in English?
Nimesema, sijui kama nimesema vibaya, mnisamehe lakini
No, you are right, but there is no English interpretation ya kukunja mkia.
kabisa.
Okay, the fire folded its nail.
Kuna mbwa na simba. Ya sisi kuna tulikuwa tunasoma tunawinda, alafu na wengine mnaenda nini?
You know, when we go hunting for lions,
Si kwa hiyo wanyama wengine. Alafu kuna nini hawa mbwa saa zingine unasema unakuta
when we go hunting with dogs, and the dog would always be barking.
lakini wacha aone simba.
When a dog sees a lion,
Anaongeanga lugha yake.
the language changes.
Mpaka anakuja kwa dirisha na kwambia, nakwambia jamani, amka wewe ndio pambana na hali yako.
The dog said, wake up and fight the lion.
Na sisi tuna simba wa kabila la Yuda.
We have the lion of the tribe of Judah.
Tuna simba wa kabila la Yuda anayeweza kutupigania.
The lion of the tribe of Judah who can fight for us.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let's stand on our feet.
Achekela bahanderebosh.
Hallelujah, hallelujah.
Leo muinulie sifa.
Lift up some praises to God.
Leo muinulie sifa kwa maneno ya kinywa chako.
Lift up praises to God. With the words of your mouth.
Kwa maneno ya kinywa chako.
With the words of your mouth.
Msifu.
Praise him.
Sifu yeye kwa matendo yake.
Praise him for his great deeds.
Yeye ndiye amekubeba.
He is the one carrying you.
Yeye ndiye amekutetea.
He is fighting for you.
Mshukuru na msifu.
Praise and thank him.
Tuko katika nyumba yake. Yeye ni Mungu wetu.
He is our God.
Fungua kinywa chako tu leo.
Open your mouth now and worship him and praise him.
Mashekela mahanda rabosha.
Hallelujah.
Sheyala bateramash.
Hallelujah. Riko sabatararaba.
Rekatabatatolamash.
Banderete seketa.
Rekalala boshia raba.
Nandorendororo shekeyarama.
Yehoshafat aliambiwa, hii vita sio yako, ni yangu.
Morokosi. This is not your war. The battle is the Lord's.
Nitafutie watu watakayonisifu.
Look for me, for people who will praise me, and I will fight for you.
na mimi nitapigana. Tumusifu Bwana. Sifu kwa maneno ya kinywa chako.
Praise the Lord with the words of your mouth.
Sifu kwa maneno ya kinywa chako.
Praise him.
Sifu kwa maneno ya kinywa chako.
Praise with the words of your lips.
Masola masheketema.
Kendere ya bororande sikolobosh.
Rekozetela mashia.
Randa kere ya kazabatororo shike ya ramando rosobo.
Mazola balabo sheketema. Rekepasekayanana.
Ramba kobos.
Pasele mashia.
Yere yere sebere shiranda ramaka yarabas.
Mazola manaka. Talabashia.
Rekambande dozaba.
Hatutainamia miungu mengine.
Bala. We have no other gods.
Hatutainamia miungu mingine.
We have no other gods. We will not worship other gods.
Maana wewe unaweza. Unaweza kutusaidia.
You are able to help us.
Unaweza kutuinua.
You are able to lift us up.
Unaweza kutuponya.
You can heal us.
Unaweza kutubariki.
You can bless us.
Unaweza kubariki jamii zetu.
You can bless the church.
Mashele marabaka.
Rekaya mandoros.
Yetelalabashia.
Rendo betorenda sabala kerayabo.
Reketela mashiete.
Baranza baterende jetes.
Remasakataba. Palekatelalo.
Kriombolo dikaba.
Fungua kinywa chako.
Hallelujah.
Mshukuru Bwana, msifu Bwana.
Bless the Lord, praise him for his grace.
Pelema shirina. Risatalele.
Kreko zobotoranda.
Sitelelema.
Bendere shela reka yarabo do shikabayadaba.
Rekeseketeba.
Thank you, Jesus.
Seketelelema. Repezakataba.
Oh, rendere keshedere shikaba.
Rikozokotemana.
Manda rabakete sebeterere yesheterere.
Palebaladake. Rikozakatabos. Rizetelelelema.
Reka yabando sibo.
Nani kama wewe Mungu wetu?
No one is like you, oh God.
Nani kama wewe Mungu wetu?
No one is like you.
Nani kama wewe Mungu wetu?
No one is like you.
Nani awezaye kufanya mambo unafanya?
Oh, roboshika yaraba.
Nani awezaye kusaidia vile unaweza kusaidia?
Hakuna wa kufanana na wewe Mungu wetu.
Paso kutolana.
Hakuna wa kufanana na wewe. Rembeze batarabajeka yaraba.
Zaketelelelemes. Piso koyanana.
Hakuna awezaye kama wewe. Hakuna wa kutuokoa ila wewe Mungu wetu.
Zeketelele Rikesokosekete.
Rembeje kata sabatarababa.
Paletalakatosikete.
Umetukuka mfalme, umeinuliwa juu sana.
Rikasakatonanana. Seketelelelebosha.
Reze betonderekabos.
Bashalabosha. As.
Hallelujah.
Balabosherema. Seketelalabash.
Tandore kabata sikayalava.
Rekabakatozorema.
Rando sepala tataralaba toreka seba.
Relebashielelama.
Rekozibantoreta shaka yalaba.
Seke.
Wakati tunaendelea kumwabudu Mungu, sifa ya kweli na ya dhati inaweza tu kutoka katika moyo uliotolewa kwa Mungu. Na inawezekana uko hapa asubuhi ya leo hujawahi kufanya maamuzi binafsi ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumpa nafasi ndani ya moyo wako. Kama upo natamani niombe na wewe uokoke asubuhi ya leo. Kama uko hapa unajua hujaokoka, tafadhali nyosha mkono hapo ulipo nijue upo, nikuombee. Ndipo sifa ya kweli itaweza kububujika moyoni mwako itakayokupa ushindi wa Mungu katika maisha yako. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu tafadhali. Wewe ambaye unajua hujaokoka unataka kuokoka, nyosha mkono nijue upo, niombe na wewe uokoke. Mashemasi, nisaidieni kuangalia kama kuna mtu, mleteni hapa mbele niombe naye. Kama uko hapa unataka kuokoka, njoo kimbia mbele mara moja, ili moyo wako ujawe na sifa. Ndivyo utakavyotengeneza mazingira ya baraka za Mungu kukaa kwenye maisha yako. Moyo usiotolewa kwa Yesu hauwezi kumsifu Mungu. Moyo wa mtu aliyeokoka ndio unaweza kusifu. Asante bwanangu, asante. Mwingine tafadhali, kama upo njoo, njoo, njoo uokoke. Njoo uokoke. Hiyo ndio maana kubwa zaidi ya kuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Thank you Jesus. Binti zangu, rudia maombi haya baada yangu, yatoke ndani yako, maanisha yawe ya kwako. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ulinipenda upeo, ukafa msalabani kwa ajili yangu, ili mimi nisamehewe dhambi, nipatanishwe na Mungu na kuokolewa. Leo nafungua moyo wangu na kuamini wewe kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natubu dhambi zangu zote, naomba unisamehe. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, naomba inioshe leo na kunitakasa na udhalimu wote. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe. Naamini ya kwamba mimi leo nimeokoka, nimekuwa mwana wa Mungu. Ninakuahidi Bwana Yesu, kuanzia leo na kuendelea, Nitaishi kwa ajili yako, nikutumikie wewe siku zote za maisha yangu. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maisha ya binti huyu. Naomba mkono wako wa baraka uwe juu ya maisha yake. Roho wako Mtakatifu amsaidie kukuishia wewe Mungu unayeishi, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hebu msikilizeni huyu mama, ana mambo muhimu mawili matatu ya kuambia. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Furaha.
Dhambi moja akitubu,
Endelea basi Mesha.
mwenye dhambi moja akitubu,
Na siku moja
tutapaa kwenda naye mbinguni,
na siku moja
tutapaa kwenda naye mbinguni.
Furaha,
Mwenye dhambi moja akitubu,
furaha,
mwenye dhambi moja akitubu,
na siku moja,
tutapaa kwenda naye mbinguni,
na siku moja,
tutapaa kwenda naye mbinguni.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaketi.